Vikosi vya Ukraine vyakabiliwa na shinikizo kubwa huko Bakhmut. Israel yafanya mashambulizi huko Gaza na maeneo ya kusini mwa Lebanon. Na China yatuma tena meli na ndege za kivita karibu na kisiwa cha Taiwan. Habari kamili. Kiev. Ripoti ya idara ya ujasusi ya Uingereza imebaini leo kuwa vikosi vya Ukraine vinakabiliwa na shinikizo kubwa huko Bakhmut licha ya jeshi la Kiev kusema linaendelea na mapambano. Ripoti hiyo imeendelea kueleza kuwa huenda mji wa Bakhmut tayari umedhibitiwa na vikosi vya Moscow. Hayo yanajiri siku mbili tu baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema wanajeshi wake wangejiondoa eneo hilo endapo wangekuwa katika hatari ya kuzingirwa. Wachambuzi wanasema pande zote mbili zinapoteza idadi kubwa ya askari katika mapambano ya miezi kadhaa huko Bakhmut. Kulingana na Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kundi la mamluki la Urusi la Wagner, huenda ikaichukua Urusi wiki 3 hadi 4 kuuteka kikamilifu mji wa Bakhmut. Tel Aviv. Jeshi la ulinzi la Israel limesema limevilenga kwa mashambulizi makali vituo vya Hamas katika ukanda wa Gaza na kusini mwa Lebanon na kwamba hawataruhusu kundi hilo la kigaidi kuendesha shughuli zake nchini humo. Chanzo cha usalama cha Lebanon kimebaini kuwa angalau milipuko mitatu ilisikika alfajiri ya leo baada ya ndege za Israel kulenga mashamba viungani mwa kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Rashidiyeh karibu na mji wa Tiro kusini mwa Lebanon. Jana Israel ilisema ilinasa na kuharibu makombora 36 yaliyorushwa kutoka Lebanon, ikiwa ni moja ya mashambulizi makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka 2006. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Lebanon, UNIFIL, umetoa wito kwa pande zote kusitisha mashambulizi.